Ladies and gentlemen, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula have been locked out of Western. Now, Ruto will have to do them away because you can never rely on Musalia Mudavadi. You can never rely on Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly, because these people have ironed out, wamezeeka, they have no influence in Western. And actually, the one, Musalia Mudavadi has confirmed. Musalia Mudavadi has just said they are not going to rely on Western or other places in 2027. William Ruto now should focus in Nairobi to at least get 4 or 5 million from Nairobi. You know, Nairobi is the rich, fourth cosmopolitan town. Nairobi is the only city there are many, many, many votes, more than 5 to 4 million. Wengine wakirejesha itakuwa 5 million hapo. So wanataka wa concentrate in Nairobi. Wamesema kwamba Western kumeenda because already Western there is no influence of, we can tell. Hakuna Musalia Mudavadi Western. So Western hakuna we Moses Wetangula. Hapana, they are just there to eat Ruto's money because Tawe movement has taken over. Actually, sasa hivi, if you are in Western, you want to fight for an MCA, member of parliament, you want to be nominated, you want anything, just dandia Sifuna. That is the only way. Dandia tu Sifuna, labda ukichaguliwa ndio uende kwa serikali ama uende kwa chama ingine, but for now you have no option than kudandia Sifuna, because even Natembeya, Governor George Natembeya, George Natembeya confirmed, said he is supporting Edwin Sifuna for presidency or deputy presidency. He has shelved his ambitions na amesema yeye ni mtu wa Sifuna. So with this Tawe movement, by the way, Natembeya kuna movement kali Western. Natembeya was even taking shape to lead the Western people. Natembeya has a very big following, if you are not aware. Natembeya is a big thing. You cannot compare Natembeya with Mudavadi. You cannot compare Mudavadi, Wetangula with Natembeya. No, Natembeya has a very huge following in Western. Just check on this video.
Ford Kenya! Wetangula! Kenya! UDA! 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 Ufukara! Mgawanyiko! Ford Kenya! Wetangula! Mutambo! Enjala! UDA! UDA! UDA!
That is George Natembeya, Trans Nzoia governor, the former regional commander of police in Rift Valley, I mean in the mountain pair. Amekuwa akifanya kazi kwa security for the longest time. So you can see that much and huge following. You cannot compare that with Moses Wetangula and Mudavadi. You cannot compare them. The other person ambaye amempea mkono, by the way, ni Daktari Boni Khalwale. Boni Khalwale amesema, "Phew, Western wameamua ni Sifuna." Yaani wameshelve ambition zao. Hawana ile sasa mimi ni mkubwa kushinda. Unajua kuna watu wako na ujinga eti mimi ni mkubwa kushinda huyu. Boni Khalwale wamesema sasa hivi it's about our son, Sifuna. Not only Boni Khalwale, by the way, even the DCP deputy party leader, Cleophas, I mean Cleophas Malala. Cleophas Malala is the deputy party leader of DCP. Ya Rigathi Gachagua is the deputy party leader. He was supporting Rigathi Gachagua for presidency. But amekataa. Amesema now because our son is here, our son has everything that is needed. Our son, we have to support our son to be the president. So, I mean, Cleophas Malala mwenyewe, the deputy party leader of DCP, he's supporting Linda Mwananchi. He's supporting Sifuna for presidency. You can imagine. Then you are saying Musalia Mudavadi has and Wetangula, they have influence in Western. Which influence? That is their money. People are running after their money. And actually, Ol Kalou set a very good example. Just try. If we wanna have that by-election ya Malava sasa hivi, wangeona moshi. But you know, you may think I'm talking. Just listen to what Cleophas Malala said. Cleophas Malala himself, the deputy party leader of DCP. Listen to him.
Mimi Cleophas Wakhungu Malala, yes, nimesema I'll do anything to ensure that our community is united.
Amen.
Na ndiposa mimi nimesema mimi nitasimama nyuma ya kijana yetu Edwin Sifuna kwamba tusonge mbele. I will do that. I will do that. Because Ukweli wa maneno, we must have one leader at a time. We cannot all lead at the same time. Kama ndugu yangu Sifuna, yeye ndio ako na nafasi pale mbele, itakuwa makosa mimi Cleophas Malala niende nianze kupinga Sifuna. Mimi nimefanyia watu kazi. Nilianza na kufanyia Raila Odinga kazi, akaturusha. Nikafanyia William Ruto kazi, akanirusha. Sasa ni lazima mimi pia mimi nifanyie mtoto wetu, si ndio? Na wacha niwaambie, sisi Waluhya tukitaka tupate urais siku moja, ni lazima tufanye kazi na jamii zingine, tushikanishe, ndio tupate mtoto wetu aende wapi? Mbele. Sisi wote tukisema tunajifungia kwa nyumba moja, hatutaipata kura. Tulijaribu kufanya hiyo mchezo na Ford Kenya. Mpaka saa hii Ford Kenya ni chama ya familia moja. Wakikutana kwa matanga ya kukhu yao, wanaweza fanya mkutano ya chama hapo. Umeona? Chris Wamalwa ni ndugu ya Wetangula. Wetangula ni ndugu ya Nakhumicha. Nakhumicha sijui nani. The same, same, same local things. You must start thinking national. Na mimi nawaomba mwambie Sifuna, in as much as tunaunda chama, sisi tutamuunga mkono. Lakini haturuhusu pia sisi tuwe na marafiki wengine huko ambaye watakuja kumsaidia awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Si hao peke yao. There are many, many leaders from Western, almost all of them. Wengi ndio wamempa support Sifuna. Mmoja wao akiwa Jackie Wamboka. Nimezungumzia kuhusu Natembeya, nimewaambia kuhusu Majimbo Kalasinga. Viongozi wengi nimewaambia the former governor of Wycliffe Wangamati. Wengi wamejitokeza, they are saying they will die by and with their son, that is Edwin Sifuna. So nothing like now in Western, Western wameosha. There's nothing like UD, there's nothing like UDA, there is nothing like ANC, there is nothing like Ford Kenya. Hizo ziliisha. Sasa hivi ni Tawe movement. Sasa hivi sisi ndio Sifuna is what is trending in Western region. So in Western, please, if in any case, you know, you are not, or you want any seat, elective seat, MCA, MP, governor, senator, dandia Sifuna. That is the only way. I'm just giving you a leakage. That is the only way. If you ujidanganye uingie kwa mambo ya Musalia Mudavadi na ujinga zingine, you'll be lying to yourself na utakataliwa asubuhi mapema. So the best thing to do if you are in Western right now, dandia Sifuna. Ingia kwa kambi ya Sifuna. Actually, they are organizing for a homecoming of Sifuna. I've seen George Natembeya and the leaders, the entire leadership from Western, they are planning for the same to make sure that Sifuna is well welcomed home. So these photos you are seeing here is just a meeting that is ongoing now as I'm speaking. Wanaendelea kuandaa huu mkutano ili kumkaribisha nyumbani Edwin Sifuna in the coming week.